Pasipo manunguniko. Uwe
Makofi na vigelegele kwa Bwana. Makofi na vigelegele.
kama ishara ya mamlaka ulionayo ya kuongoza kundi utakalokuwa unaliongoza, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Naitwa Stasiel Asumine Mapamba. Ninamshukuru Bwana Yesu kwa sababu ya kile kilichotokea kwa ajili ya kuwekwa wakfu leo kwa askofu mkuu wa kwanza wa kanisa la Gospel and Healing Tanzania na nje ya Tanzania. Nikisema hivyo kwa sababu Mungu ametusaidia, tuna maono ya kufikia ulimwengu mzima. Na hapa tulipofika tuna makanisa maeneo ya Kongo, ndio maana unaona baadhi ya Wakongo wako hapa, hawapo kama wageni wetu, wapo kama watu miongoni mwa watu ambao ninawaongoza. Namshukuru sana kwa sababu hata hivyo sikuwa na weza nafanya nini kwa ajili yao. Kupitia hali ya kuwekwa wakfu inanipa nafasi ya kwamba sasa ninaweza kuweza kwenda Kongo ili pia kuweza kuwaweka wakfu watu walioko huko. Lakini pia kuna jambo la kipekee sana. Ni ukweli ni Mungu wa ajabu sana kwamba Mungu anatambua utumishi wa mtu aliyempa. Lakini pamoja na kutambua hivyo, Mungu anatambua wale ambao wamekuwepo kabla yako. Sasa katika jukumu hili ndio maana Mungu kama maandiko yanavyotuambia, mtu wakati Mungu amemteua bado anamtuma watu wengine waliotangulia waweze kuonesha kumkubali na ile neema iliyowekwa juu yao pia waweze, Mungu aweze kuiachilia kwake huyu anayepokea. Na ndio maana leo hii namshukuru Mungu kwa sababu ya askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God ambaye kwa kuridhia swala hili pamoja na kukosa nafasi yeye, lakini akaridhia ili makamu wake Dr. Magnus Mwishe aweze kuifanya kazi hii. Kwa ninachoamini nimezipokea neema zilizoko kwa kanisa hilo. Lakini si hivyo tu, unaona maaskofu wengi wamekuja ambao ni maaskofu wakuu. Yote hii ni vile ambavyo Mungu ameleta neema kwa ajili ya kanisa changa kama hili ili iweze kupokea neema ya kuweza kusambaza injili kama ambavyo Mungu anatupa. Siri yangu ambayo niliyosema daima ni kuhakikisha una ukaribu wa kutosha na Mungu. Sasa ukiwa na ukaribu wa kutosha na Mungu, Mungu ana watu wake ndio atawaamsha yeye kuambatana pamoja na wewe. Mambo mengi tunaomba kwa Mungu, lakini ukiangalia sehemu kubwa ya mambo tunayoomba hayako mbinguni, yako duniani. Kwa moja ya jambo ambalo ni muhimu sana pia ambalo naweza kulisema ni kuhakikisha kuwa na mahusiano na watu, kuthamini watu, kuheshimu watu. Kwa sababu kile ambacho naomba Mungu, lakini Mungu sijaona akileta malaika moja kwa moja, badala yake ameleta watu ambao ndio wana majibu juu ya kile ambacho nilikuwa naomba Mungu. Kwa kuwa na mahusiano na watu ni ufunguo wa mambo mengi kwenda.
Kwanza nashukuru sana kupata fursa hii ya kuwepo kwenye tukio hili la kipekee la kuwekwa wakfu ndugu yetu Mapamba. Lakini niseme kwa maaskofu wengine ambao tumekuja kwenye tukio hili, ndugu zangu, unyenyekevu unatangulia ndipo kunafuata kuinuliwa. Kwa hiyo ni vizuri tuzidi kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana na yeye atatuinua kwa wakati wake. Na tukumbuke pia kwamba maaskofu wenzangu, tuwe vielelezo kwa maisha yetu. Maisha yetu yapige kelele nyingi kwa watu kuliko maneno, kwa sababu maneno ni kidogo sana kuliko maisha yetu tunavyoishi. Na huo ndio wito kwa watumishi wenzangu kwamba Mungu, kama tutafanya hayo, tutainuliwa sana. Baraka wala hazitafutwi. Baraka Mungu amesema anaamuru. Akishaona kuna mtu ambaye amenyenyekea, baraka huwa zinaamuriwa, halafu zinamjilia yule mtu. Kwa hiyo tusijikite kutafuta baraka, tusijikite kutafuta majumba, tusijikite kuhangaika na hivi vinavyoonekana. Tujikite kuwa na mahusiano na Mungu na baraka zitatujilia. Kusema kweli, nina wito huu kwa maaskofu ambao tunaita ni status oriented hao watu. Yaani kwao vipaumbele ni heshima. Na kwa kufanya hivyo kumefanya yale makundi wanayoyaongoza yanakuwa kama watumwa wao. Na Biblia inasema Kama unataka kuwa kiongozi au mkubwa, uwe mtumishi. Kuwa askofu haina maana kwamba mimi ni kuwa mkubwa, lakini kinyume cha ukubwa katika neno la Mungu ni kuwa mdogo. Ukiwa mdogo utawajali hao watu wakuone kirahisi. Na ndio maana nikasema kwamba uwe unayefikika, uwe unayepatikana. Na ni wito wangu tutimilize ule wito ambao Mungu ametuitia. Tusiwafanye wale tunaowaongoza tena wawe kama wanatuabudu sisi. Sisi hatukuwekwa ili tuabudiwe, lakini tumewekwa tuwaongoze wafike kwa yeye aliyewaumba.
Ninaitwa Mchungaji Lawrence Kameta na ni askofu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God hapa Dar es Salaam. Na napenda kwanza kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya usimikwaji, kuwekwa wakfu kwa askofu mpya, Askofu Mapamba. Kwa kweli anastahili. Ameonyesha uvumilivu, ameonyesha bidii na ameonyesha uchaji wa Mungu wa wazi. Wito wangu ni mdogo tu kwa watu wote. Ili kufanikiwa ni vizuri kwanza kujenga mahusiano na Mungu. Uhusiano na Mungu ukiwa mzuri, mafanikio yanakuja. Lakini jambo la pili ni kujenga mahusiano na watu. Na watu wako katika kategori kama tatu. Wako kwanza watu ambao tunaabudu nao makanisani, tujenge mahusiano mazuri kama ambavyo pia tumesikiliza neno la Mungu leo. Lakini pili, tujenge mahusiano pia na jamii zinazotuzunguka. Kwa sababu hata ukisema unamcha Mungu lakini jamii inayokuzunguka haijauona ushuhuda mzuri, hautaweza kufanikiwa. Na pia tatu, tujenge pia mahusiano na maongozi yanayotuzunguka. Watu wengi pia hawana mchango mzuri na hata maongozi yanayowazunguka hayawatambui vizuri kwa sababu ya kukosa hekima ya kimahusiano. Mimi wito wangu kwa kila mmoja aliyehudhuria kwenye ibada ya leo hii, ajenge mahusiano vizuri na Mungu na watu wanaowazunguka na jamii nzima, ili apate kwa baraka kila upande.